Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 3 siku ya Jumapili, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza na gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele, inaanza na habari ukurasa wa 3 inayosema MST yahimiza kuimarisha ulinzi waandishi wa habari. MST yahimiza kuimarisha ulinzi waandishi wa habari. Hiyo ni habari yako kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa 3. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye ripoti maalum ndani ya gazeti la Nipashe, raia wa China walivyogeuka kuwa machinga Kariakoo. Raia wa China walivyogeuka kuwa machinga Kariakoo. Hiyo ni habari ukurasa wa gazeti lako la Nipashe. Lakini wafanyakazi wanapopaswa wazawa watendaji serikalini watwishwa zigo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Hao ni Wachina wageuka wa machinga Kariakoo. Lakini habari picha ikionyesha Mchina akichoma mahindi ndani katika viunga vya Kariakoo. Lakini kuna habari inayosema polisi yaanza uchunguzi kupotea kwa bosi Da 24. Polisi yaanza uchunguzi kupotea kwa bosi Da 24. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini hali ya utegemezi nchini yatisha. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za ndani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa za kipaumbele. Inaanza na habari inayosema vijana kusaidia wazazi ni wajibu au ni fadhila? Hilo ni swali tunaanza nalo kwenye gazeti la Mwananchi. Vijana kusaidia wazazi ni wajibu au ni fadhila? Lakini hofu kutoweka bosi wa Da 24. Hofu kutoweka kwa bosi wa Da 24. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini utoro mawaziri bungeni, mpira warejeshwa kwa spika. Utoro mawaziri bungeni, mpira warejeshwa kwa spika. Lakini rufaa ya mnusuru kitanzi aliyedaiwa kuua mke na watoto. Rufaa ya mnusuru kitanzi aliyedaiwa kuua mke na watoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari kwa Jumapili ya leo linaanza na habari inayosema simulizi ya treni ya mchongoko ilivyonogesha SGR. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Inasema simulizi treni ya mchongoko ilivyonogesha SGR. Lakini aliyekatwa shingo na house girl arejeshewa sauti. Aliyekatwa shingo na house girl arejeshewa sauti. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini kuna habari inayosema wabunge wataka tathmini utendaji mabalozi nje. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Inasema wabunge wataka tathmini utendaji wa mabalozi nje, washauri pia utafiti hali ya umaskini. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Lakini Zanzibar yasajili miradi 330 na kuzalisha ajira 18,000. Hiyo ni Zanzibar kuzalisha miradi 330 na kuzalisha ajira 18,000. Lakini Biteko ahimiza upendo na amani. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. TANESCO ya achana na Songa. Sio ni habari pia ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini jaji wa tume iliyoibua kesi ya Zombe afariki. Jaji wa tume iliyoibua kesi ya Zombe afariki. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, inaendelea habari hiyo kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuangazie kwenye gazeti lako gazeti la Zanzibar Leo. Kwenye gazeti la Zanzibar Leo linaanza habari inasema Dr. Mwinyi aisimamisha Pemba. Kuna nini kwa Dr. Mwinyi? Lakini habari inasema Dr. Mwinyi aisimamisha Pemba, akaribisha wanachama wapya 1135, kiwanja cha Gombani cha furika. Huyu ni mkutano mzito wa Dr. Mwinyi, rais wa Zanzibar, asema aisimamisha Pemba, akaribisha wanachama zaidi ya 1135, kiwanja cha Gombani cha furika. Lakini Duma Boko atangazwa kuwa rais wa sita Botswana. Duma Boko, hiyo ni habari kimataifa, anasema Duma Boko atangazwa kuwa rais wa sita Botswana. Lakini awamu ya 8 yaahidi maendeleo zaidi. Awamu ya 8 yaahidi maendeleo zaidi. Ziara A ya paisha mkusanyo mwezi Oktoba. Mamlaka ya mapato Zanzibar ZRA yapaisha makusanyo mwezi Oktoba. Lakini vijana tumieni fursa kujiunga na vyuo vikuu Urusi. Vijana tumieni fursa kujiunga na vyuo vikuu Urusi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini Mazrui awataka wa Zanzibari kuwafichua watoto wenye midomo wazi. Mazrui awataka wa Zanzibari kuwafichua watoto wenye midomo wazi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Mzalendo kuna habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema watoto wenye midomo wazi kutibiwa bure Zanzibar. Lakini Rais Samia atajwa sekta binafsi miradi ya nishati. Na habari kubwa kwenye gazeti la Mzalendo ni Rais Mwinyi anika ajira 18,000 Zanzibar. Lakini Biteko atoboa siri miradi mingi ya afya. Biteko atoboa siri miradi mingi ya afya. Miradi ya maji yanufaisha wananchi milioni 5.3. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Mzalendo kwenye kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye upande wa kurasa za michezo ndilo tunaanza nalo kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari kubwa inayosema kadi ya Baka ya iponza Yanga. Hiyo ndio habari kubwa inayosema kadi ya Baka, hiyo ni kadi nyekundu ya moja kwa moja ya iponza Yanga. Lakini Azam yatibulia rekodi Gamondi. Azam yatibulia rekodi Gamondi. Lakini Mukwala sasa atoa msimamo. Mukwala atoa sasa msimamo, ashuka aja kivingine Simba. Mukwala sasa atoa msimamo, Fadlu ashtuka aja kivingine Simba. Lakini bado kuna habari inasema Tesa Wahuba kuzikwa kesho. Hiyo ni habari kuna upande wa burudani, upande wa wasanii, mwanadada Tesa Wahuba kuzikwa kesho. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kuna ulimwengu wa michezo, Yanga ya kutana na rungu kanuni mpya TFF. Yanga ya kutana na rungu kanuni mpya TFF. Hiyo ni habari ukurasa 23. Lakini Azam yaitoboa Yanga ni kichapo cha goli 1-0 baada ya Baka beki bora kupigwa kadi nyekundu. Lakini Taifa Stars Sudani kisasi, Fadlu asifu wachezaji. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye Nipashe kuna nini kwenye michezo? Inaanza na habari inayosema Simba ya izima Mashujaa Kigoma. Simba ya izima Mashujaa Kigoma ni goli la jioni kabisa. Bao la jioni Mukwala la wapa pointi 3 muhimu wa kuishusha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Gamondi na Tausi mechi ya marafiki. Gamondi na Tausi ni mechi ya marafiki. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Nipashe. Lakini kimataifa, Klopp Ramos hakuwa beki bora. Huyu ni kocha Klopp asema Ramos hakuwa beki bora. Hilo ni gazeti la Nipashe kwenye michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo ndio linatufungia usomaji magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.